Tuko na mwanetu Bayanni leo bwana, kwenye International tupo na exclusive interview na msanii kutokea lebo ya Mavin Records na hitmaker wa ngoma ya Ta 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 kutoka Nigeria, anajulikana kama Bayanni. Sasa bwana, mchizi wetu yupo TZ na alikuwa na show yake pale Moshi pamoja na Kidimbwi. Sasa hapa ametueleza kuhusiana na mapokezi ya show yake na kitu gani kingine ambacho kimemleta TZ.
I mean, the energy was so up, and I'm kind of person that I love good energy, right? So, and the energy was good, so I just had to key in, you know what I'm saying? And yeah, and I had one last night at Kidimbwi. It was amazing too. And I love beach side a lot. So like performing somewhere close to the ocean gives me some kind of freedom. So yeah.
Is that like the only thing that brought you here to Tanzania?
A lot of things brought me here to Tanzania.
Should we expect like getting to studio with one of the artists or any producer?
Yeah, definitely. But I would love to keep that a secret because I'm dropping something very soon with a big Tanzanian artist, and it's gonna be blast.
Which male artist would you like to collaborate with here in Tanzania?
I mean, I've collaborated already with one of my favorites. Like I said, I won't let the cat out of the bag. So, but I would love to work with Diamond Platnumz. I would love to work with Diamond Platnumz. Yeah, like I said, I've collaborated already with some other people, so yeah.
Okay, right now, okay, yeah. Also in East Africa?
Yeah, also in East Africa.
All right.
Hapo Bayanni bwana amesema kwamba anapenda watu walivyokuwa na shangwe na amependa show yake ya Kidimbwi alivyoperform karibu na bahari, na ilikuwa ni show fulani vya uhuru. Pia ni vitu vingi vimemleta Tanzania. Kuna ngoma inakuja soon akiwa amemshirikisha msanii mkubwa kutokea Tanzania. Pia ametudokeza msanii anayetamani kufanya naye kazi hapa TZ ambaye amemtaja hapo kwamba ni Diamond Platnumz pamoja na wasanii wengine. Sasa pia tukamuuliza kuhusiana na ngoma yake ya Tata kufanya vizuri baada ya kupita kama miezi 4 hivi tangu aitoe. Na ngoma hiyo bwana ilianza kutrend kwenye TikTok kama ngoma mpya, lakini ilikuwa imetoka muda mrefu. So Bayanni huyu hapa pia anazungumzia kuhusiana na hilo.
I mean, I feel so blessed. I feel so honored to have my song doing what it's doing right now. It came out with my debut EP. That's my first EP. 4 songs. It was one of the 4 songs right there. And I'm so happy right now that it is doing what it is doing, most especially in East Africa, because I love East Africa so much. I've always wanted to come, but I never had the means. But right now, I'm here. This is my first time in East Africa too, and it's amazing. It's just all I dreamt about. So yeah, I'm so grateful to God for putting me on this path, and I'm so grateful to Afrobeats because it's the music, it's the kind of music we make. The genre is called Afrobeats, and shout out to Fela. He's actually the originator of Afrobeats, like a lot of years back. Shout out to all the OGs in the game, that puts Afrobeat on the international map. Yeah, I'm just grateful to be another kid trying, yeah, you know, trying.
Yeah.
So yeah.
All right. Which country would you really love to perform?
I mean, I'm already performing in one of them. That's Tanzania. I'm going to Kenya tomorrow. Then Uganda, Rwanda. Yeah. Then towards the middle of the year, I'm having a US tour. So then after that, probably UK, and yeah, we'll see how it goes.
All right. Being under label, Mavin Records, over 7 artists, right? How does that make you feel like?
I mean, it helps me to, it puts me on my toes, right? So normally I'm the kind of person that I love working hard. I'm very, very, very strong on hard work, right? So having other people in the label that are also pushing at the same time makes me not want to rest. So it pushes me to do more because I don't want to be left behind. You know what I'm saying?
Hapo Bayanni alikuwa anamaanisha hivi, anajihisi amebarikiwa ngoma yake kufanya vizuri. Ngoma ilikuwa kwenye EP yake ya kwanza aliyoiita Bayanni yenye ngoma 4, na anajisikia furaha sana ngoma hiyo kufanya vizuri sana hapa Afrika Mashariki, ndio maana anaipenda Afrika Mashariki. Lakini pia akaongelea mziki wa Afrobeats kufanya poa kimataifa, na anamshukuru Mungu kuwemo kati ya wasanii wanaofanya Afrobeat. Lakini pia amempa pongezi sana Fela Kuti ambaye bwana yeye ndio mwanzilishi wa muziki wa Afrobeat, na kuwapa pongezi wasanii wote wanaopeleka mziki wa Afrobeat duniani.
Lakini pia unakumbuka bwana, msanii Shatta Wale alishawahi kudisi wasanii wa Nigeria kuwa ni wabinafsi sana, na hii ndiyo shutuma kubwa ya wasanii na mashabiki wengi kutoka nchi nyingine kusema kwamba wa Nigeria bwana ni wabinafsi na hawapigi ngoma za wasanii wengine kwenye media zao. So msanii Bayanni pia anajibu kuhusiana na hili kwamba ni kweli wasanii wa Nigeria na media za Nigeria ni wabinafsi kwenye kupiga ngoma za wasanii kutoka kwenye nchi nyingine.
Yeah, it's a very wrong perception because to the best I know of, we play Diamond songs a lot. Trust me, a lot. Rayvanny, a lot. Zuchu, a lot. Harmonize, a lot. So we listen to South African music. Like we Nigerians hear everything. It's just, the competition over there at home is very, very strong. So even for international artists, like from other countries that drop, it's even difficult for them to get into our chart because there are so much Nigerian artists. Like the competition at home is really, really, really high. So you get, so like, but regardless, we listen to, come on, I can mention Diamond's song, I can mention his albums, you know what I'm saying? Like, I'm a big fan. Aside from the fact that we listen, I'm a big fan personally of East African music, but yeah, we listen to, I think that is wrong. Maybe the person is just speculating. Have you come to Nigeria? You should come. You should come. You see, we play all kinds of music, all kinds.
Hapa mwanetu Bayanni bwana amesema kwamba si kweli na ni kitu cha uongo, na amesema kwamba wanacheza sana nyimbo za Diamond, Rayvanny, Zuchu, Harmonize na tunasikiliza mziki wa Afrika. Nigeria inasikiliza kila kitu. Ushindani ni mkubwa ndani ya Nigeria, ndio maana wasanii kutoka nchi nyingine inakuwa ngumu kufanya vizuri sababu ndani ushindani ni mkubwa. Naweza kutaja nyimbo za Diamond, yeye ni shabiki mkubwa wa muziki wa Afrika Mashariki na tunacheza muziki wa nchi zote. Ukiachana na hilo bwana, kama unakumbuka kwenye show ya Bayanni pale Kidimbwi, Gigy Money alionekana akiwa karibu sana na Bayanni na wakicheza na watu wengine kama hivyo. So Gigy Money bwana aliposti kwenye page yake ya Instagram akiwa anacheza na Bayanni, lakini pia aliambatanisha posti hiyo na ujumbe mkubwa, huku Bayanni naye akaacha komenti yake ya makopakopa. So bwana, tukamuuliza ndugu yetu Bayanni, nini kinaendelea? Je, kuna kazi inakuja kati yake na Gigy Money ama pengine labda kuna malavidavi yanaendelea?
We had the talks about getting into the studio together. Yeah, we've been talking online actually before I came, so the bond was already there. Yeah.
So you already knew her before?
Yeah, we knew each other before already.
Okay. So you guys, the rumors that you guys are in love or you're together, it's a lie.
We are good friends. We're very, very good friends. So yeah.
Yeah. What challenge do you face mostly?
I wouldn't really say I have any challenges right now, except the girls though.
The girls in the DMs and the comments.
Yeah, I mean, it gets much at some point, but I mean, I love it. I love it. I love girls. So yeah.
Sasa hapo bwana Bayanni amesema kwamba wamepanga kuingia studio pamoja na wamekuwa wakiongea mitandaoni kabla hajafika TZ, na mjua kabla sijaja, na sisi ni marafiki sana na si wapenzi.